Hapa anaitwa Brother Kibuyu. Pia naye ana mchango wake katika hili. Anafikiri je, imekaaje hii kwa upande wake watu kuto kuwapa wapenzi wao zawadi? Hii imekaa vipi kwa upande wake? Brother Kibuyu, karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante. Kwa uelewa wangu mimi mfupi, mimi ninavyoona swala hili la mambo ya zawadi kwa miaka hii limekuwa liko halina uchangamfu, halijachangamkiwa sana. Mi nahisi kutokana na hali ya kimaisha na kitu kingine kwamba mapenzi sasa hivi ni ya kuektiana sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mimi mfano yaani kama mimi mfano nilikuwa katikati hapa wiki 2 zilizopita nilikuwa na mahusiano ambao mahusiano yenyewe yalikuwa yana mahusiano ndani yake.
Sawa sawa.
Kwamba niliyempenda kumbe naye kuna mtu ambaye naye anampenda. Kwa hiyo nikajikuta kwamba natoa toa zawadi, sasa na zile zawadi nikiwa nikimtoa naye anapelekwa kwa mtu mwingine. Nilipokuja kugundua hilo nikaona hata nikianzisha mahusiano mengine swala la zawadi litakuwa limeishia hapo hapo, kwamba sitotoa tena zawadi.
Nafikiri mmemsikia Brother Kibuyu. Of course Brother Kibuyu ni cameraman. Ni cameraman wangu hapa. Yeye anatumika zaidi kwenye kuchukua matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea hapa studio. CEO, unafikiri ile mentality ya ili kumpatia mpenzi wako zawadi lazima uwe na kitu fulani hivi cha gharama sana, au labda uwe na laki fulani, milioni fulani, out vacation, expensive gift, hii inaweza ikawa pengine sababu ya watu kuwaoga kupatia wapenzi wao zawadi? Nafikiri hivyo.
Kwa kweli ni hapana kwangu mimi, kwa sababu naamini kitu kidogo ndo jenga upendo kwa mtu. Naamini ukimnunulia mtu kitu cha thamani shilingi 200 tofauti na kumnunulia mtu thamani ya milioni 1, milioni 2. Unajua vijana wengi sana washakalili pia, na sisi vijana wengi sana tunakalili muonekano. Leo hii unakuta mtu wako muonekano mzuri, shape nzuri, sura nzuri, unafikiria mtu wangu ninunulie Big Bomb kweli atanikubalia au atanionaje pia? Na hivi. Na vijana wengi sana tushazoea kujionesha tunacho, kumbe hauna. Kumbuka kitu kidogo ndo unajenga upendo kwa mtu mmoja, kwa sababu leo hii unamnunulia pipi Big Bomb, anatokea mtu amnunulia kitu cha gharama cha thamani cha ya 200,000. Je, yeye anapenda kitu hiko? Huwa hapendi. Lakini kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo huwa tunajaribu kuvifanya ili kumfurahisha mpenzi wangu na hafurahi. Hata leo hii mimi sipo, basi aendelee kunikumbuka pia. Mimi cha nyuma nakumbuka kitu ambacho nishawahi kumpaga mpenzi wangu, sijui kusahau bwana. Kitu cha shilingi 50. PP Ivory. Mpaka leo hii pia ananikumbuka. As well, sijawahi kuona mwanaume ambaye anampa pipi ya shilingi 50 mtu wake. Anafikiria akimpa pipi ya shilingi 50 hajizalisha. Je, angalia uchumi wako kijana. Wengi vijana tuangalie uchumi, tunapenda kujikamua. Pasipoweza tunajikamua, tunaenda juu pia.
Okay, sawa sawa. Huyu ni CEO kutoka Save Talent Media. Umemsikia hapo maoni yake ameyatoa. Kama nilivyokuambia hapo awali, 0629 005 556. Hii ndio namba ambayo unaweza kutuma ujumbe wako, kutoa maoni yako pia kuhusiana na mada ambayo tuko nayo katika High Table. Nirudi kwake Brother Kibuyu. Brother Kibuyu, unafikiri kiwango cha imani cha wapenzi kwa wapenzi wao pengine inaweza kuwa sababu ya hii mtu kushindwa kujitoa kumpatia vitu vizuri kama zawadi mpenzi wake, ile imani kuwa ndogo kwa mpenzi wake, inaweza kuwa sababu kweli brother, unafikiri?
Naam. Sababu inaweza ikawepo hapo. Kwa mfano labda kama kuna mahusiano ambayo yako vizuri tu, kwa hiyo kama wapenzi wanapendana kwa dhati, mmoja wapo lazima atajitoa vizuri tu. Yani labda nijitolee mwenyewe kwa mfano, napenda sana mwenyewe kujitolea mfano. Kama mimi nipo kwenye mahusiano sasa hivi, nampenda sana mpenzi wangu, na yeye nimegundua kwamba ananipenda. Na nikupe neno moja kidogo, nikuibie siri kidogo. Mimi napenda sana wanawake wanene. Kwa sababu ukiwa na mwanamke mnene kwenye swala zile la zawadi, unajua mwanamke zawadi yake anayoipenda sana ni mambo ya nguo nguo, mambo ya kufuli, nadhani unaelewa swala kama hilo. Kwa sasa mimi mpenzi wangu zawadi yake kubwa sana, mimi nachukuaga nguo za ndani zile, labda gauni na linaga, yani unajua mtu mnene unamnunulia tu gauni. Haina siku mambo kupima si hivi na hivyo na hivi, haina shida, vitaiti tight vile kubwa kubwa.
Yes.
Sawa sawa. Imekaa vizuri sana. Brother Kibuyu ni cameraman, umemsikia anavyochangia kuhusiana na mada yetu ambayo iko mezani hapa. Kwa nini unafikiri watu wamekuwa wazito sana kuwapatia zawadi wapenzi wao? Message ni nyingi, naona zinazidi kuingia hapa kupitia 0629 005 556. Message nyingi ndazipitia hizi hapa. CO, watu kuto kufahamu pengine wapenzi wao wanapenda nini, zawadi za aina gani. Hii inaweza kawa sababu pengine ya watu kuwatia uoga pengine kutowapatia zawadi wapenzi wao, kwa sababu sijui sasa mpenzi wangu kama pengine napenda, let's say chukule mfano ni kama chupi, chukule kama chupi, anapenda pengine chupi rangi nyekundu. Mpenzi wangu anapenda chupi rangi nyekundu. Sasa ulijui hilo, unataka umeona chupi nyeusi, of course unataka umchukulie sasa ukachukua kama sasa unahofia hii inaweza kuwa sababu pengine watu kutokujua pengine wapenzi wao wanapenda vitu vya aina gani. Hii inaweza kuwa sababu pia, unafikiri?
Sababu kubwa sana ni kuachana, kwa sababu vijana wengi sana hatupendi kuuliza mtu wetu anapenda nini, hapendi nini. Vijana wengi sana tupo hivyo, tunaanzisha mahusiano ili mradi mahusiano. Jua kufahamu ambapo mtu wako anapenda nini ni kitu kizuri, inasaidia pale unapokuwa sehemu unachokiona kitu fulani unaamini mtu wangu anapenda kitu hiki. Je, unaanzisha mahusiano na mtu hujui mtu anapenda nini, hapendi nini. Obviously sasa umeishi mahusiano bure, kwa sababu leo hii unaishi mahusiano na mtu ili baadaye mfikie malengo fulani katika ndoa, hata katika maisha pia. Ni mahusiano mengi sana yanakufa kwa sababu hujui nini ambacho anapenda mtu wako ni hapendi. Mimi mahusiano yangu mimi nashukuru Mungu, mtu wangu anajua mimi napenda nini. Mimi vile vile najua yeye anapenda.